Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tunakuletea tetesi za soka barani Ulaya. Jumatatu ya leo ikiwa tarehe ni 16 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Tunaweza kukuletea hizi tetesi za soka barani Ulaya. Basi katika tetesi za soka leo, katika zile zilizoweza kuhit kabisa huko barani Ulaya, ni tunaweza kumwangalia huyo Mbappe, tunaweza kumwangalia Torres, tunaweza kumwangalia Cornet, tunaweza kumwangalia Bamford, tunaweza kumwangalia Aubameyang na tunaweza kumwangalia Lacazette. Okay, basi tukianza na habari picha hapo tunamuona huyu ni Mbappe. Mbappe alikuwa katika kikosi cha Ufaransa kilichoshinda kombe la dunia mwaka 2028. Huyo ni Mbappe ambaye ni mshambuliaji wa Ufaransa. Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 22 amekataa ofa ya kuongezwa mkataba wake kwa mwaka wa 6 na Paris Saint-Germain ambao unamalizika msimu ujao, na badala yake angependelea kujiunga na Real Madrid msimu huu. Mbappe pia hakujiunga na wachezaji wenzake kwa sherehe za siku ya kuzaliwa ya Ander Herrera Jumapili, na amepangiwa kukutana na rais wa PSG Nasser Al-Khelaifi siku ya Jumatatu. Okay, katika sintouliza za hapa na pale tunaanza katika Kagame. Kagame naye afadhaishwa na kushindwa kwa Arsenal. Huyo ni Kagame afadhaishwa kwa kushindwa kwa Arsenal. Je, ubora alioanza nao huyo Pogba ataibeba Manchester United? Hizo zote ni katika kujiuliza hapa inakuwaje, na je PSG wanaleta utatu mtakatifu kwenye soka? Okay, beki wakati wa Hispania Pau Torres mwenye umri wa miaka 24 amekataa kuhama Tottenham Hotspur kwa sababu Spurs haiwezi kushiriki ligi ya Champion msimu huu, ili hali klabu yake ya nyuma Villarreal inaweza. Okay, kwa huyo beki wa wakati wa Hispania Pau Torres mwenye umri wa miaka 24 amekataa kuhama Tottenham Spurs kwa sababu hawezi kushiriki ligi ya Champion msimu huu, ili hali klabu yake ya nyuma Villarreal inaweza. Basi huyo winga mwingine wa Lyon, raia wa Ivory Coast, huyo ni Maxwell Cornet. Huyo ni winga wa Lyon, raia wa Ivory Coast, Maxwell Cornet mwenye umri wa miaka 24 anakaribia na kuelekea Bayern Munich ambayo ofa yake ya klabu ni ya paundi milioni 12 na marupurupu mengine ikiwa yameshinda dau kutoka Hertha Berlin. Okay, kwa hiyo Leeds United inataka kumpata mshambuliaji wa Uingereza, huyo ni Patrick Bamford mwenye umri wa miaka 27 kwa mkataba wa muda mrefu kujiunga dhidi ya Tottenham. Kwa hiyo Leeds United inataka kumpata mshambuliaji wa Uingereza, huyo ni Patrick Bamford mwenye umri wa miaka 27 kwa mkataba wa muda mrefu kujilinda dhidi ya Tottenham. Kwa Leeds nataka wamchukue unguli kabisa kwa kujilinda na dhidi ya hao mahasimu wao Tottenham. Arsenal iko tayari kumuuza mshambuliaji wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang. Au ni Arsenal iko tayari kumuuza mshambuliaji wao wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang. Barcelona nayo itarejea tu kwenye dirisha la uhamisho wa mchezaji ikiwa itapokea kima kizuri kwa ajili ya mshambuliaji wa Denmark Martin Braithwaite mwenye umri wa miaka 30, huku ikitazama washambuliaji wawili wa Arsenal kama mbadala mzuri wa kuchukua nafasi yake ya uchezaji wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang mwenye umri wa miaka 32. Pia ni raia wa Ufaransa Alexander Lacazette mwenye umri wa miaka 30. Okay, naam. Juventus nayo ina shauku ya kumsajili tena Milan.
Pjanic mwenye umri wa miaka 31 mwaka mmoja baada ya kumuuza kwa Barca, na mabingwa hao wa Hispania wako tayari kumchukua kiungo huyo wakati wa Bosnia kuondoka bila malipo. Hiyo ni kule Calciomercato huko nchini ini Italian. Okay, Chelsea nao Manchester United na Manchester City zote hizo zinamnyatia kiungo wa kati wa Metz raia wa Senegal Pape Matar Sarr mwenye umri wa miaka 18. Kwa Chelsea, Manchester United na Manchester City zote hizo zinamnyatia kiungo wa kati wa Metz raia wa Senegal Pape Matar. Okay, huko napo wanasema kwamba Fiorentina amekataa dau la Atletico Madrid la euro milioni 60 sawa na paundi 51 milioni kwa ajili ya mshambuliaji wa Serbia Dusan Vlahovic mwenye umri wa miaka 21 ambaye pia ananyatiwa na Tottenham. Atletico Madrid imeonyesha nia ya kumsajili mshambuliaji wa Brazil Matheus Cunha mwenye umri wa miaka 22 kutoka Hertha Berlin, huku mazungumzo ya kumsajili mshambuliaji wa Uhispania Rafael Mel mwenye umri wa miaka 24 kutoka Wolves yakiwa yamekwama. Kwa hiyo West Ham United imepoteza dhidi ya Roma katika kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa England Tammy Abraham kutoka Chelsea baada ya kukataa kutimiza matakwa ya mshahara wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23. Kwa hiyo baada ya kuondoka Crystal Palace msimu huu, Gary Cahill anahitajika katika uhamisho wa bure na Bournemouth, huku Norwich City na Rangers pia nazo zikionyesha nia ya kumsajili mchezaji huyo aliyekuwa mlinzi wa England mwenye umri wa miaka 35. Kwa hiyo tetesi za soka Ulaya Jumapili tarehe 15 mwezi wa 8 hiyo mwaka 2021, tukirudisha nyuma ni Flamengo yo ipo katika harakati zake za mwisho za kumshinikiza kumsajili winga wa Brazil Kennedy mwenye umri wa miaka 25 kwa mkopo kutoka Chelsea, wakati beki wakati wa Marekani Matt Miazga mwenye umri wa miaka 26 yuko kwenye mazungumzo yanayokaribia kukamilika juu ya mkataba kama huo na Alaves. Huku Blackpool imetoa ofa kuchelewa ya kumchukua kwa mkopo mlinzi wa Ethan Laird wa Manchester United baada ya Swansea kutumia wamba ingemsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 kwa mkopo. Okay, tukiona habari picha hapo. Huko nako Liverpool imemkabidhi mlinzi wa Uingereza, imekubali mlinzi wa Uingereza Ben Davies kujiunga na Sheffield United katika mkopo wa muda mrefu. Kwa hiyo Brothers iko tayari kumwachia beki wa kushoto Max Lowe mwenye umri wa miaka 24 kuhamia kwa mkopo Swansea, hatua ambayo inaweza kuchochea kuondoka kwa Jack akajiunga na Middlesbrough ambazo watalazimika kulipa klabu pauni milioni 2.5 kwa beki huyo wa kushoto. Kwa hiyo winga wa Jamhuri ya Lille James McClean mwenye umri wa miaka 32 anawindwa na winga Wigan na Bolton baada ya kuambiwa kuwa anaweza kuondoka Stoke City. Okay, hizo ni tetesi za soka barani Ulaya katika wiki hii. Basi bila kusahau, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi jaribu kubonyeza hicho kitufe, unaweza kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi tetesi za soka barani Ulaya na hapa Tanzania. Na watakieni siku njema, asanteni sana.